Jumla ya madereva sita wamekabidhiwa katika mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA baada ya kuchezea mfumo wa spidi rada na hivyo kuto kuonekana katika mfumo huo wakati wawapo barabarani. Hayo yamebainika baada ya operesheni ambayo imefanyika chini ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa nchini Wilbrod Mutafungwa katika mkoa wa Singida, ambapo operesheni hiyo imefanyika katika stendi kuu ya Misuna. Akizungumza, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa amesema swala hilo limekuwa likifanyika kwa baadhi ya madereva na hivyo kuwapa fursa madereva hayo kuendesha mabasi yao kwa mwendo kasi. Kamanda Mtafungwa anazungumza jinsi walivyoweza kubaini hilo.
Kwa kutumia vitendea kazi kama vehicle tracking system ili kuona mwenendo wa mabasi ya kubeba abiria barabarani wanakwenda vipi. Lakini pia tumetumia speed radar, kwa jina lingine torch, kuangalia pia mwendo kasi wa mabasi haya ya kubeba abiria. Lakini pia tumetumia askari wetu kupitia mipango kazi yetu ya askari walioko kwenye checkpoint zetu mbalimbali kule barabarani. Katika kufanya hivyo, tumeweza kuyakagua jumla ya mabasi ya kubeba abiria 76. Magari haya yamekaguliwa, kila basi lilikotokea tumeangalia mwendo wa kasi wake ulikuwaje. Kila basi limekaguliwa kuangalia uimara wake na ubora wake jinsi lilikuwa likitembea barabarani. Lakini pia madereva tumekagua kama kujiridhisha kama madereva wako wawili, hususan kwenye magari ya masafa marefu. Kwa kufanya hivyo tumeyapitia hayo magari 76 ambapo tumeweza kubaini makosa mbalimbali ya usalama barabarani na kuchukua hatua, ambapo jumla ya madereva 50 na mabasi yao 50 wameweza kuandikiwa faini kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Makosa hayo ni kuangalia namna ambavyo waliyatenda kule barabarani, makosa wameweza kuadhibiwa kwa namna hiyo. Kuna madereva wengine ambao tumeweza kuwakamata na kuwahoji wakati tunaangalia katika vehicle tracking system tukishirikiana na wenzetu wa LATRA, lakini pia kwa kuangalia kwenye mfumo huu wa speed radar tumebaini kwamba hao madereva kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakichezea mifumo ya vehicle tracking system VTS. Wanachezea hivyo makusudi ili wasionekane, wasiweze kusomeka kwenye mfumo, wakishirikiana na baadhi ya mafundi ambao sio waaminifu. Kwa kufanya hivyo, katika muda ambao wanakuwa hawaonekani katika zile picha zile, ndio muda ambao wanakuwa wanavunja sheria ya usalama barabarani na kukimbiza mabasi mwendo kasi ambao unahatarisha maisha yao, unahatarisha maisha ya abiria waliowabeba, unahatarisha maisha ya watu wengine wanaotumia barabara. Sasa tumewabaini madereva hao wako jumla 6 ambao sasa baada ya kuwabaini tumewakabidhi katika mamlaka ya LATRA ili uchunguzi wa kina uweze kufanyika kuona ni namna gani wanaingilia mfumo huu na hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu ziweze kuchukuliwa. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu kwamba mwendo kasi ndiyo makosa ambayo ni kati ya makosa ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa kutokea kwa ajali za mabasi hapa nchini, na hata magari mengine ambayo katika siku za hivi karibuni yamepata ajali. Tukiangalia katika ule mfumo wa VTS, mengi yalikuwa yanasomeka kwa baadhi ya maeneo, maeneo mengine hayasomeki kabisa, hali inayoonyesha kwamba kuna mwingilio mkubwa sana wa vehicle tracking system unaofanywa na madereva na baadhi ya mafundi ambao si waadilifu. Madereva waliokamatwa kwa mchezo huo, wa kwanza anaitwa Method Muyumbu. Huyu anaendesha basi ambalo lilikuwa linatoka Kahama kuelekea Dar es Salaam la kampuni ya Red Belt. Wa pili ni Andrew Mwashala, huyu anaendesha basi lilikuwa likitoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, mali ya kampuni ya Alice Star. Wa tatu ni Godfrey Sylvester, huyu anaendesha basi la kampuni ya Tanzanite ambalo linatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, Godfrey Sylvester. Mwingine ni Oscar Kisese, Huyu anaendesha Isamilo ilikuwa ikitokea Mwanza kwenda Dar es Salaam. Wa mwisho ni Abbas Nasoro, huyu anaendesha basi la Happy Nation linalotoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa watashughulikiwa na mamlaka ya LATRA. Katika operation hii maalum tumeweza pia kuwakamata madereva ambao idadi yao ni 7, ambao kwa makosa yao, kwa uzito wa makosa waliotenda, tumewaonya kwamba wasirudie tena kuendesha magari kwa kuvunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Kuhusu operesheni hiyo kufanyika katika mkoa wa Singida, Kamanda Mtafungwa anatoa ufafanuzi zaidi.
Sasa katika operation hiyo tumeamua kufanyia katika stendi hii ya mkoa wa Singida. Ni kwa nini tumeamua kufanya Singida? Tumeamua kufanya Singida kwa nguvu kubwa kwa sababu Singida ni mkoa ambao uko katikati ya nchi yetu. Magari mengi yanatoka kaskazini, magari mengi ya kubeba abiria yanatoka Dar es Salaam, mengine yanatoka Mwanza na mikoa mingine ya Tabora. Hapa ndio sehemu kubwa kwa ajili ya kubadilishana kwenda sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo mabasi yote lazima yafike hapa. Tumeamua kuitumia hii sehemu kwa ajili ya ukaguzi wa makosa haya.